Madinidotcom.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza ladies and gentlemen, tunaizungumzia Iran na kadri unavyoifuatilia hii session unagundua kuna vitu vingi tofauti unavielewa, kwa sababu hatukupi simulizi au story, tunakuelewesha kwa njia rahisi tuwezavyo juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu huu na yote unayosikia kwenye ulimwengu wa habari duniani. So, na yule yule mkali wa hizi kazi, Razz Mtamaduni.
Serikali ya Ayatollah ilikuwa na mfumo wa kawaida kama serikali nyingine duniani, wanaita mfumo wa kidemokrasia ya Kiislamu. Wa kwanza ni rais wa nchi, mahakama, bunge, baraza la wazee, baraza la wataalamu wa dini na jeshi. Lakini juu yao wote ni kiongozi mkuu wa dini ambaye ndiye mwamuzi wa mwisho kuanzia wanaoteuliwa kugombea hadi matumizi ya rasilimali za nchi. Kwa sababu chini ya sheria za Kiislamu rasilimali kama mafuta na rasilimali zote za asili ni Mungu alitoa. Kwa hiyo zitaongozwa kwa misingi ya anavyotaka ambavyo inasimamiwa na dini. Naye pia anateuliwa na ile kamati maalum ambayo inaweza kumtengua pia. Kiufupi, kadri unavyokuwa na elimu ya juu kuhusu dini, unajiongezea nafasi ya kutawala nchi. Kwa hiyo wana rais ambaye anaamua na kusimamia ishu zote kuhusu uchumi na utawala wa wananchi, lakini hana control na jeshi. Then kuna bunge ambalo lina wabunge 290 wanaochaguliwa na wananchi. Hili bunge likishatunga sheria zinapitishwa na baraza la wazee aka Council of Guardians, ambalo ni baraza la walinzi, but kwa muktadha wa Kiswahili ni baraza la wazee, ambalo mara nyingi linazikagua kama zinalandana na misingi ya kidini ama ni aje ni aje. Hili baraza lina watu 12 na 6 kati yao wanateuliwa na kiongozi mkuu wa dini na 6 wanachaguliwa na mahakama. Hili baraza pia ndilo kamati kuu ya kuteua wagombea wa nafasi za juu akiwemo Supreme Leader mwenyewe. Kuna baraza la wataalamu ambalo lina wajumbe kama 86 ambao ni wasomi wa dini na wanachaguliwa na wananchi kwa muda wa miaka 8. Lakini wagombea wa hizi nafasi pia lazima wapitishwe na baraza la wazee 12, Council of Guardians. Mzee Ayatollah akageuka mzee hapa kazi tu. Baada ya mapinduzi ya kiutawala akaanza mapinduzi ya kijamii ikiwemo mavazi, kula sahani moja na wazee wa mlegezo na pedopusha, na vyama vya siasa vya kidemokrasia akavipiga marufuku. Akaingia kwenye vyuo vikuu 1981 vikafungwa kwa miaka 2 ili kufanya marekebisho ya mtaala wa elimu Iran. Walimu 20,000 waliokuwa wanafundisha mambo ya mtaala wa Cambridge wa wakoloni walifutwa kazi. Hashtag walimu feki saga. Hii tumbua tumbua ilifanya akaanza kupata upinzani wa ndani ya nchi. Ankali Ayatollah alihitaji backup ya uhakika. Jeshi, wazee wa mabaka mabaka ndilo hutumika na viongozi wa CACS kuzima upinzani. But jeshi la Iran lilikuwa na historia mbaya wakati huo. Ankali Ayatollah ambaye aliingizwa na nguvu ya umma alikuwa a good student of history. Akicheki historia inasema jeshi la Iran lilikuwa sehemu ya kundi lililohusika katika mapinduzi ya 1953 dhidi ya waziri mkuu wa Iran wakati huo Mohamed Mossadegh, wakishirikiana na shirika la ujasusi la Uingereza MI6 na CIA la Marekani, ambayo huo msala unajulikana kama Operation Ajax. Mossadegh alikuwa ameanzisha mageuzi ya kitaifa kama Ayatollah in Iran. Akageuka mwiba kwa mafisadi, akitetea rasilimali za nchi, hasa mafuta kutoka kwa kampuni za kigeni. Hili lilionekana kama tishio kwa maslahi ya makampuni ya kigeni, hasa ya Uingereza na Marekani katika sekta ya mafuta Iran. Operation Ajax ililenga kumpindua Mossadegh na kurejesha nguvu ya utawala kwa Shah Mohammad Reza.
The CIA first instructed Shah to dismiss the Prime Minister. Then they bribed top military generals to arrest him. Parallelly, the CIA employed big gangsters to start protests all over Iran by spreading misinformation that Prime Minister Mossadegh was a communist and was trying to become an absolute dictator of Iran.
Operesheni hiyo ilifanikiwa na Mossadegh alilazimika kujiuzuru Agosti 1953. Kwa hiyo jeshi la Iran lilikuwa sehemu ya kikundi kilichoshiriki katika mapinduzi ya 1953 dhidi ya Mossadegh. Itafute hii documentary Operation Ajax aka Coup d'Etat of 28 Mordad. So Ankari Ayatollah akaona sio kweli, hawauni hili sio wa kuwaamini.
Akaamua kuunda jeshi lake chemba lenye wafuasi wa kidini Islamic Revolutionary Guards. Nadhani umelisikia sana ili jina la jeshi maalum la Iran. Ni tofauti kabisa na jeshi la wananchi la Iran. Kufikia 1985 uwekezaji ulikuwa mwingi kibajeti na walianza kujitanua na kuwa jeshi la anga na jeshi la majini. Wanaripoti kwa kiongozi mkuu na sio kwa rais. Hawa ndio viongozi wake huwindwa na kuuawa mara nyingi na maadui zao kama USA na Israel. Nadhani tuliwahi kukuletea kwenye episode zetu za nyuma.
Qasem Soleimani had been the number one foe of the US in the Middle East for many years.
Soleimani's hands were drenched in both American and Iranian blood. He should have been terminated long ago.
Ewana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Ambacho wengi hawasemi wakati huu, wanawake wa Iran walikuwa na uhuru mkubwa wa kudamshi ukilinganisha na falme majirani za ulimwengu wa Kiislamu na hata enzi za utawala wa Shah. Ayatollah akapewa cheo cha juu cha imam rasmi, which kwa imani yao anakuwa wa 13, though atokei kwenye uzao wa Mtume Muhammad, but kwa level yake ya elimu na ushawishi alipewa. Kwenye episode zetu za nyuma tuliwahi kukuelezea tofauti ya Washia na Wasuni, kwamba sio imani wala mafundisho yao, ila system ya kujitawala kiserikali baada ya Mtume. Wengi waliamini Mtume aliacha mrithi kutoka kwenye damu yake, na side B wanasema ni yeyote angeweza kurithi uwezo wa kuliongoza taifa la Kiislamu. Kama umefuatilia episodi zetu za nyuma, tulikuelezea kuhusu tunaposema taifa ni tofauti na tunaposema nchi. Tunajifunza pia kuna tofauti ya terminologies hizi: territory, eneo tawala, na nation, yani taifa. Tunaposema territory tunamaanisha pia state au country, kwa Kiswahili nchi. Lakini tunaposema nation, taifa, tunamaanisha identity, yani utambulisho wa watu kuanzia utamaduni wao, jamii, mila na desturi, imani, lugha na kadhalika. Kwa hiyo bila taifa huwezi kutengeneza nchi, lakini bila nchi taifa linaweza kuwepo. Wayahudi wamethibitisha hili throughout mapito yao yote ya bahati bukuku waliopitia.
Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe.
Wayahudi pekee wamebaki kama taifa lisilo na nchi, wakati empire zilikuwa nchi bila taifa. Ni vizuri kuielewa tofauti hii ya the country, yani nchi, na nation, yani taifa, kwamba taifa ni utambulisho ambao utaubeba miaka na miaka, lakini nchi ni eneo la kijiografia ambalo unaweza kulipoteza au likakupoteza anytime. Kwa hiyo ukisikia taifa la Kiislamu wanamaanisha watu wenye aina moja ya system ya maisha bila kujali nchi walipo, kama ambavyo empire zilivyokuwa zinaongoza taifa kwenye nchi tofauti tofauti duniani. Mfano sisi tulikuwa nchini Tanganyika, lakini taifa letu lilikuwa empire ya Uingereza. Are we together?
Simlemle.
Nadhani umeona kadri unavyofuatilia episodi zetu zinazidi kuungana sana, ikimaanisha unaelewa zaidi mambo ya mbeleni ukiendelea kufuatilia kila episode. Kufanikiwa kwa Ayatollah kudondosha ufalme uliodumu miaka 2500 Persian Empire ulitibua vibe kwa nchi majirani na kwenye ulimwengu wa Uarabuni kiujumla. Saudi Arabia kukaumana, kambi za Marekani Lebanon zikapigwa na kitu chenye ncha kali. Hatujakaa sawa kule Misri, wauni wakamiminia risasi rais wa Misri Anwar Sadat mchana kweupe tena kwenye gwaride 1981. Ilikuwa mwaka mmoja tu plus tangu Ayatollah aingie madarakani. Kwenye episodi yetu tulioipa jina la Ayman al-Zawahiri, chawa mkuu wa Bin Laden, tulikuelezea kilichotokea kwenye hili tukio. Ndani ya Misri, uongozi wa kibabe wa serikali ulizaa wapinzani aina mbili wakiwa na lengo moja la kung'oa serikali husika. So miaka ya 1970 ndo lilizaliwa kundi hili la Islamic Jihad ndani ya Misri. Lilikuwa na lengo lililokuwa wazi tu, kuing'oa serikali ya kijeshi na kuisimika utawala wa taifa la Kiislamu. Kiuhalisia, asilimia 85 hadi 95 ya wananchi wote wa Misri ni Waislamu, lakini jeshi mara zote hutawala katika mfumo wa kawaida wa nchi isiyo ya kidini.
Ndio maana Marekani miaka yote walisapoti utawala wa jeshi la Misri, kwa sababu option B, Muslim Brotherhood, ambao both wakishika nchi itakuwa ya Kiislamu kama zilivyo nchi nyingine za Kiislamu. Kijamii ina faida kwa Misri, lakini kisiasa kwa Marekani kete inagoma. Miaka yote ya 70 kikundi hiki cha Islamic Jihad akikuwa na kiki nchini Misri wala duniani, na wengi walikichukulia kama wahuni tu, hadi siku moja mwezi Oktoba 1981, ilikuwa ni siku kubwa ya kitaifa ya kila mwaka. Rais wa nchi wakati huo Anwar al-Sadat akiwa anakagua gwaride, yani ile rais amekaa alafu wanajeshi wanapita mbele yake. Ndio ile kibongobongo utasikia, Mheshimiwa Rais, wanaopita mbele sasa ni kikosi cha makomando kutoka kombania kina Mandonga Mtukazi. Sasa wakati huu hapa Misri, Rais Sadat alikuwa amechili na jopo lake wanaangalia show ya siku ya mashujaa ya aina hii. Hivi hapa ni anakagua gwaride au anaangalia? Kwa nini wanasemaga rais anakagua? Maana shule ya msingi ukisikia ukaguzi maana yake sio unapita tu. Anyway, tuyache. Wakati huu Misri na serikali yake ya kijeshi ilikuwa mshikaji mkubwa wa Marekani, na hata kwenye maonyesho haya kulikuwa na utambulisho wa ndege za kivita zilizonunuliwa na Marekani ambazo zilikuwa zinaruka angani kwa staili ya mbwembwe na kumwaga rangi fulani ya bendera. Then ukafika wakati wa magari ya kijeshi na vifaru kupita mbele ya Mheshimiwa Rais Anwar Sadat, na ghafla bin vu wakaibuka wahuni wanne kutoka kwenye msafara huo wa maonyesho na wakaruka kukimbilia alipokaa rais fasta, wakarusha parachichi bomu alipo rais na kuanza kusambaza mijegeje ya kichwa kama hawana akili nzuri. Pale pale rais wa nchi Al Sadat na maafisa wake kadhaa waliokuwa naye waliitwa wenda zao. Bwana ametoa na wahuni wametoa.
Bwana, huu hondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Uarabuni kukawa hakukaliki, viti vya utawala vikawa viti moto. Ayatollah akaanza kutoa matamko kwa wahuni wanaomkubali ni Iraq wampindue dikteta wao ambaye ni mtoto mdogo Saddam Hussein. Ukumbuke wakati Ayatollah anapindua serikali ya Iran 1979, the same year Saddam Hussein alikuwa amepanda cheo na kuwa rais wa Iraq. Mwenda zake Saddam alikuwa Muislamu wa Kisuni mwenye ugaigai mwingi dhidi ya Washia nchini Iraq. Chama cha Baath kilikuwa kikundi cha kisoshalisti cha Kiarabu kilichotawala Iraq kwa mkono wa chuma cha pua. Niliwahi kukuambia kwamba Iraq ina idadi kubwa ya Waislamu wa madhehebu ya Shia ambao ni karibu asilimia 60 mpaka 65 ya idadi ya watu wote Iraq. Madhehebu ya Shia ambayo wanaitawala Iran yalikuwa na ushawishi mkubwa katika maeneo ya kusini mwa Iraq kama vile miji ya Basra na Najaf ambayo Ayatollah alikuwa anakuja kuvunga enzi za ukimbizi. Saddam akasema, usinichezee mzee midevu, ngoja nikuibukie tuzichape kavukavu.
Good evening from Baghdad. One of the world's oldest cities has become one of the world's newest power centers. As soon as major hostilities broke out between the two oil producers, Iraq and Iran, we came here to Baghdad to watch OPEC at war.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo, tunapata vitu vingi sana.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.